This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimeanza kuzungumza kuhusu the secret of the secret place. Hallelujah. Masiri ya mahali pasiri. Na hii ni sehemu ya tatu. Ninaamini ya kwamba katika maombi kuna portion kubwa ambayo tunapata breakthrough kupitia neno la Mungu. Sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na Mungu amelitukuza neno lake kushinda majina yake yote. Neno la Mungu ni nuru yetu. Bwana asifiwe sana. Katika maombi, siku moja, wacha nitoe mfano huu. Siku moja nilikuwa nimejifungia mahali kwa guest house nikiomba. Ilikuwa mahali hakuna watu, lakini next to it kulikuwa na village ama makao ya watu. I can't remember nilikuwa kwa hiyo nyumba siku ngapi. Ilikuwa tu ni karibu kwangu. Na siku moja nikasikia kwamba nahitaji, niko na urge ya kutoka nje. Alafu nilipotoka nje, unajua nimejifungia kwa nyumba kama siku tatu nne, siongeagi na mtu, ninaomba tu. Lakini siku hiyo nikasikia ninakuwa pushed outside. Alafu nilipotoka nje nikasema nitembee kanjia kalikuwa hapo. Kalikuwa kanapitia katika karibu sana na residential area, lakini this particular place ilikuwa ni bush kidogo, ni kashamba. Alafu nikapiga kona kidogo, nikatokea ka group ka watoto wadogo wadogo wanacheza cheza. Nao hawakuwa wameniona, wakagutuka. Walipogutuka wakatoka mbio, sababu walikuwa wanafanya game yao ya kuchanganya, matope, this sort of kids game. Wakastuka because hawakufikiria mtu mzima anaweza kuwa mahali hapo. Wakatoroka. Katoto kamoja kakaangusha a small booklet just there. Na because ilianguka kwa njia, nikaanza kutembea, nikaendelea tu kutembea. Nilipofika pale nikabend, nikachukua a very small booklet like this. Ilikuwa imejaa matope, uchafu na matakataka yote ya watoto. Okay? So nikaishika hivi. Sasa ile nilishika kwa cover kameandikwa na Kikuyu, uteithio umite matu-inĩ. Hiyo ndio ilikuwa heading. That means help from heaven. Hey, nikasikia connected. Nikasikia connected. Nikaturn a page. Kameandikwa to scripture au kwa kitabu ni kadogo sana hivi. Zile scripture zilikuwa pale, nilipozisoma ikawa imenifungua macho ya kiroho, ikawa nimepata majibu ya maombi yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka nitoke nyumba pale nilikuwa nimejifungia peke yangu siku kadhaa, ili niende niingie katika ushirika wa tutoto tudogo, ili nipate neno la kunizungumzia, because nilikuwa nimekata kauli, siendi kanisa, siendi, sionani na watu wa Mungu. Mungu aka create that opportunity. Hilo neno likawa ndilo jibu la maombi yangu, likanifungua ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo kutoka siku hiyo ninajua wakati unaomba ni muhimu sana kuruhusu neno la Mungu likunenee, na ni muhimu sana kukaa chini ya anointed ministers. Sasa ile ninazungumza hapa, Roho Mtakatifu anajibu maombi ya watu wengi, na wakati mwingine si yale yamekuleta hapa Mizpah, hapana, ni mambo mengine ambayo Roho alikuwa anataka kudeal nayo katika maisha yako. Kuna hekima fulani Mungu alikuwa anataka uwe nayo katika maisha yako, lakini hana njia nyingine angekufungua hiyo milango until I cause something to happen, ukuje Mizpah, pahali pa maombi. Na Mungu alikuwa naye pia ameniandaa nikuletee neno very unique. Hata kwangu ni very unique. Hallelujah. Kwa hivyo tunachukua masaa ya neno very important, kwa sababu tunajua Mungu utunenea.
Na Mungu tujibu maombi yetu kupitia neno, kwa sababu Mungu ametukuza neno lake kushinda majina yake. Neno la Mungu ni nguvu za Mungu. Neno la Mungu ni nuru na taa, ndio ambalo linaweza kukuongoza. Ndiposa ni muhimu sana, wandugu na wadada, wakati tuko maombi, tunakuja pamoja, tunapokea neno la ufunuo kutoka katika viongozi Mungu ameweka katika mlima huu. Na kwa hivyo wiki hii ninazungumza kuhusu the secret of the secret place kutoka kitabu cha Psalms 91. Nitasoma tu hiyo scripture moja, Psalms 91, so that we may be able to catch up, kwa sababu leo nataka kuzungumza maybe one secret or two ambayo ni vile Mungu udeal ama ujifunua kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Psalms 91, wale wanaweka kwa computer, kwa board watusaidie ili tuende haraka. Wakiweka kwa Kiswahili itakuwa poa, itakuwa vizuri, sababu nina Biblia ya Kiingereza hapa. Kiingereza inasema, "He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty." Bwana asifiwe sana. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenye enzi. Nikasema jana, nataka kurudia sana. Biblia inapozungumza kuhusu mahali pasiri ni mahali pa encounter na Roho wa Mungu. Mahali pa encounter na Roho wa Mungu si mahali pa public domain, in quotes. Kuna level fulani ambapo Mungu hawezi kudeal na wewe on a level of the public ama katika level ya umati. Kila mtu wetu lazima udevelop culture ya kuingia mahali pasiri, mahali ni wewe tu na Roho wa Mungu, kwa sababu Mungu ana heshima nyingi. Anasema hivi ya kwamba hawezi chukua dhahabu ukamwagia nguruwe, sababu hawajui value ya hiyo nguruwe, hiyo dhahabu. Utawaosha, waweke kipini, ukishaweka kipini watarudi kwa matope. Kwa hivyo Biblia inatukanya. Mungu alinisaidia kuelewa jambo hilo ya kwamba kuna commitment ama assignment za Mungu ambazo anatupea ama engagement za Roho Mtakatifu na sisi ambazo ni zetu tu na yeye. Haleluya! Watu wengi wameudhi moyo wa Mungu mpaka wakapoteza trust ya Mungu ya kuwahudumia, sababu alifunuliwa kitu kimoja ni chake. Mungu alitaka kwamba amfunulie, sababu Biblia inasema kwamba Mungu akasema, "Nitamficha Ibrahimu rafiki yangu yale ninataka kufanya." You see, Mungu hakuwa akiambia Ibrahimu anaenda kumaliza Sodom ili Ibrahimu aombe. Alikuwa anamshirikisha katika siri za kiroho. Mungu wetu, catch up this one, Mungu wetu udeal na sisi katika level ya kiroho. Huo ndio the highest level, I mean katika level ya siri. Hiyo ndio highest level ya ushirika wetu na Mungu. Na Mungu akishajua wewe unaweza kuchunga siri zake, basi utakuwa rafiki yake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Deuteronomy 29, na mstari wa 29, "The sacred things belongs unto the Lord our God." Hallelujah. Mambo ya siri, mambo ya siri ni ya Mungu. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Amen. Nimesema hivi ya kwamba kuwa na capacity ya kuweza kuhandle siri za kiroho ni njia moja ya wewe kuwa rafiki wa Mungu, sababu Mungu huwafunulia marafiki zake siri zake.
Unaweza funuliwa jambo na Mungu, maybe ni lako wewe mwenyewe na hataki ulishare na mtu. Unaweza kuja maombi, Mungu akupee ufunuo wa mambo mazito yako ama ya mtu mwingine ambayo hautakikani kwenda kuambia watu wengine, sababu Mungu anatafuta ushirika. Biblia inasema ya kwamba nikatafuta nione kama kuna mtu amesimama katika mwanya. Haleluya. Mungu utafuta wanadamu ili awashirikishe katika divine purpose. Can I repeat that? Mungu utafuta wanadamu ili awashirikishe katika mipango mitakatifu ya Mungu. Haleluya. Na katika dunia nataka kusema hivi, ni watu wachache wanaonekana Mungu amewaamini katika kuwapea siri zake. Mtu mmoja ni Musa. Haleluya. I believe Musa hakukuwa akiongea sana kama Biblia inasema, alikuwa ni mtu wa kustama, lakini I believe ni Mungu alikosa awe hivyo ili ya kwamba asiongeage sana siri za Mungu, sababu alikuwa ni wa kukutana na Mungu. Musa alikuwa ni wa kukutana na Mungu, wanazungumza na Mungu, anaambiwa mambo makubwa, anajionea utukufu wa Mungu ambao hawezi kuwaeleza watu kile ameona. Sasa nafikiria kigugumizi hiki cha Musa kiliwekwa na Mungu ili kusekiwa Musa, sababu Biblia inasema wakati dada ya Musa walivyoanza kisirani na Aaron, ati Musa, kwani wewe tu ndio unajua kuongea, kwani wewe? I believe in their mind walikuwa wanasema we talk better than Moses. Hata mtu anaitwa Dathan na Kora waliona, walisema kwani ni Musa tu anaweza ongea na Mungu? Sababu walikuwa naona Musa vile anaongea na kigugumizi, he doesn't qualify. Lakini na hao na kimbelembele yao hawaku qualify, na mwisho kabisa wakauawa na Mungu. Dathan na Kora wakauawa na Mungu. Aaron na dada yake Miriam wakauawa na Mungu. Huyu ambaye alijua kuheshimu siri za Mungu, huyu ambaye alijua kuheshimu maneno ya Mungu, huyu ambaye alijua kuheshimu kile ameona katika ulimwengu wa kiroho, akaishi miaka mingi na mwisho akaona Canaan. Hallelujah. Kama muombezi, nataka kujua kwamba uombezi ni session za encounter na Mungu. Namba mbili, uombezi ni encounter za engagement. Uombezi ni nyakati za kuwa na ushirika na Mungu. Uombezi ni nyakati za kuwa na ushirika na Mungu. Na ushirika si wa mtu mmoja, ushirika ni wa watu wawili. Kila wakati unapoingia katika maombi, unajileta mbele za Mungu ili Mungu akufunulie siri zake. Can this be your ultimate goal? Unapokuja maombi, haukuji tu kumwambia, unakuja kunyamaza ili akufunulie njia zake. Bwana asifiwe sana. Mambo yetu yote yanaanza kwa Mungu, hayaanzi kwa shetani. Mambo yetu yote hayaanzi kwa shetani. Biblia inasema hata shetani mwenyewe lazima aombe ruhusa mambo akileta majaribu kwako. Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kuruhusu shetani alete mambo ambayo we hauyawezi. That means shetani anapigaga ripoti kwa Mungu, ama hakuna kitu cha shetani kimefichika. Kwa hivyo tunapoingia katika hali hizi zote za ungumu, come before Lord with a positive mind, ukijua ya kwamba kabla mambo yakuje kwako Mungu aliyaona. Hallelujah. Na kama Mungu aliyaona, alifikiria nini? Na kama Mungu aliyaona, alipanga nini? Lazima ujue Mungu ana mpango wa kila hali. Mungu ana mpango wa kila situation. Hallelujah. Ni kutafuta, anatafuta mwanadamu ambaye atashiriki na yeye mipango yake. Kama ni majaribu yako, kama ni mambo yako magumu, anatafuta attention yako uje kama vile umekuja mbele za Bwana. Hapa ni mahali pasiri, ndiposa maombi inaitwa ni mahali pasiri. Wakati wa maombi ya saumu, wakati wa kufunga kula na kunywa, ni wakati wa ushirika wa siri na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka kuwaambia ya kwamba hata mimi ninaomba ya kwamba Bwana anisaidie nisiwe ninaingia mahali pasiri na nitoke bila kupokea, because Biblia inasema ya kwamba Mungu yeye ndio ameshikilia siri zetu zote.
Yeye ndio ameshikilia siri za dunia. The sacred things belongs unto the Lord our God, but those things which are revealed belongs to us and our children. The sacred things belongs to God. Hiyo ni kusema Mungu wetu mtakatifu udeal mambo yake in a atmosphere of secrecy. Don't forget I'm talking about the sacred thing, the sacred of the sacred place. Hapo mahali pa kukutana na Mungu ni mahali pa siri za Mungu. Wandugu na wadada, formula za Mungu za kukusaidia, they are not in public domain. Hata kama ulikutana na mnabii akakwambia itakuwa na ikakuwa, si yake. It is not for public consumption. Ni mapenzi ya Mungu kudeal na sisi katika siri. Ndio Biblia inasema ni mapenzi ya Mungu. Mungu anapenda, Mungu anaenjoy wakati ambapo anakuletea mambo ambayo yamefunikwa na njia fulani, ambayo shrouded katika mystery fulani. Sababu Biblia inasema naye mfalme ni kazi yake kuweza kutatua hizo siri, na wewe ni mwana wa mfalme. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba akuletee majibu ya yale unapitia, si wazi wazi, analinganisha ile. It is you who is supposed to pursue the knowledge of God, the wisdom of God, ili uweze kujua Mungu alikuwa anasema nini. Now, hii huwa ni njia moja ya Mungu kutuhook in his presence. Ndio useme sitatoka hapa mpaka nielewe, sitatoka hapa mpaka nijue. Akikupea mara moja utatupa mikono useme hallelujah, I know everything. Hii ni njia moja hata yako ya kuheshimu Mungu, ya kukuonyesha you don't know everything and you cannot do everything. Hallelujah. Sasa hiyo ya tatu inatuchallenge tutafute uso wa Bwana zaidi. Ninamaanisha nini kwa ninaposema uso wa Bwana? Kutafuta uso wa Bwana ni kuja kwa Bwana na moyo ambao una mahitaji ambayo hayawezi kuridhika pahali pengine isipokuwa kwa Bwana. Kutafuta uso wa Bwana ni kuja kwa Bwana na njaa ya kiroho, ukitaka akushibishe. Ni kuja na kiu ya kiroho ili aweze kukuondolea hiyo kiu kwa kukutimizia mahitaji yako ili uridhike. Hii ni njia moja ya kucreate bond ya mtu na Mungu wake, kwa sababu hapo mwanadamu anajiona ni mdhaifu, kwa hivyo anatafuta nguvu za aliye juu. Hiyo inakufanya kwamba utafute uso wa Bwana. Mungu anamaanisha nini kwa jambo hili? Mungu anamaanisha nini? Anataka nini? Sasa hiyo answer ni siri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Daniel, katika kitabu cha Danieli, alipokuwa anaomba Mungu na Mungu akashuka. Biblia inasema katika Daniel 9 mstari, ukianza mstari wa 20, nilipokuwa ninaongea na kuomba na kutubu dhambi za watu wetu na za Waisraeli na nikileta mahitaji yetu mbele za Bwana. Mstari wa 21 anasema nini? Well, yet I was still in prayer, Gabriel, the man I had seen in the earlier vision, came to me in swift flight about the time of the evening sacrifice. He instructed me and said to me, Daniel, I have now come to give you insight and understanding. Kwa haya mambo ambayo unayoombea, najua umepata ufunuo katika maandiko ya nabii Nehemiah, Jeremiah rather. Mstari wa kwanza Daniel ndio nasema. Daniel chapter 9 verse 1 ndio nasema alianza kupata ufunuo kutoka unabii wa Jeremiah. Sasa malaika anamwambia ni sawa, lakini sasa nimekuja kukupea kile uliona ukafikiria unajua, haujui. Lakini sasa nimetumwa kutoka mbinguni ili nikupe akili, ili upate ufahamu. Hizi ni akili ambazo zinatokana Na hekima ya kiungu. Hizi ni akili ambazo zinatokana na hekima ya kiungu, kwa sababu yeye ndio mwanzo na mwisho. Yeye ndio alikuwa amecause mambo hayo, alijua ni kwa nini. Sasa it doesn't matter how wise Daniel was, alihitaji akili za kiungu, alihitaji wisdom ya kiungu aweze kufahamu mambo yanatendeka hivi kwa njia gani na ni kwa njia gani Mungu ataokoa wana wa Israeli. Wandugu na wadada, hizi vita vya kiroho zinapiganiwa katika siri ya ulimwengu wa kiroho. Hata mambo yako yanapiganiwa katika ulimwengu wa kiroho, unless uje mbele za Mungu, ukae mahali hapa pasiri, ili Roho wa Mungu akufunulie siri zake, vile ambavyo mambo hayo yalivyo katika maisha yako. This is the highest level of your breakthrough in prayer. Hallelujah. Akaambiwa, sio, nataka kutafsiri tena Kiingereza NIV. Inasema kwamba I have come to give you insight and understanding. Insight ni ability ya kuona mambo yaliyofichika. Insight ni kuwa na ability ya kuweza ku understand siri za Mungu. Malaika anamwambia nimekuja nikuletee. Now the point is, Daniel hakuwa peke yake, walikuwa na wengine. Na Biblia inasema ya kwamba wakati malaika alikuwa anaongea na yeye, hawa watu wengine hawakusikia mambo ambayo malaika alikuwa anazungumza. Hawa watu wengine walisikia sauti, lakini hawakuelewa, sababu hawakuwa katika program ya Mungu ya kupewa ufunuo. Hawa watu wengine walisikia tu sauti, walisikia sauti, lakini hawakuelewa hizo sauti zinasema nini. Chapter 10 verse 7. Chapter 10 verse 7 inasema, It's only I Daniel, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu. Lakini he was among people. He was among people. Na sauti ilikuja, pengine gurumo ilikuja, light ilikuja. You know, presence ya Mungu ikija kila mtu ataelewa. Lakini hawa wengine hawakupewa ruhusa kujua siri za Mungu kama Danieli. Hawakupewa insight na hawakupewa understanding, kwa sababu mambo ya Mungu na Daniel yalikuwa ni siri. Hallelujah. Hata sisi wandugu na wadada, katika uombezi lazima ujue majibu ya maombi yako yanakuja katika hekima ya Mungu na ni siri ya Mungu. Kila mmoja wetu lazima awe na shauku kubwa akitafuta uso wa Bwana, kwa sababu mambo haya ni ya dhamana. Wewe kukombolewa ni kwa dhamana. Wewe kutolewa hiyo mitego ni kwa dhamana. Formula ya mambo ambayo unataka already yako na Mungu, yako na shetani. Hallelujah. Spend more time in the presence of God rather than binding the devil. In the presence of God, you have no business with the devil. Kuna wakati nilikuja hapa Mizpah nikasema mwezi huu hatutafunga shetani. Tutanena makusudi ya Mungu. Tutanena mambo makubwa ya Mungu. I want to tell you, watu waliona miujiza mikubwa. Hata leo ninaamini katika jina la Yesu. Ukiwa mbele za Bwana, in the presence of God, mahali pasiri, hakuna shetani, ni wewe na Mungu. Na Biblia inasema wewe ndio umepewa ruhusa kujua siri za ufalme wa Mungu. Wewe ndio umepewa ruhusa ya kujua nini? Siri za ufalme wa Mungu. Jua ya kwamba ndugu na dada, unapokuja mahali hapa pa maombi, wewe ndio umepewa ruhusa ya kujua siri za ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka kusema ya kwamba wandugu na wadada, siku ya leo kuna mambo ambayo Mungu hawezi kufunulia mtu mwingine.
Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kukufunulia kama wewe hauko in the right position, in the right attitude, and with the right people, the right atmosphere. Ndiposa watu wengi maombi yao yamekawia kwa sababu hawatake time kujiprepare kuencounter God. Haya mambo ya kufunga kula na kunywa ni one way ya kujiprepare mawazo yako na mwili wako uweze kukutana na Mungu. Hallelujah. Lakini kuna mambo mengine ambayo Mungu anataka uweze kujiprepare. Moja ni katika level ya imani, kumwamini Mungu ya kwamba yeye ndio mwanzo na mwisho wa kila jambo unalopitia. Ya pili, kumtegemea. Kumtegemea kwamba answer ile atatoa ni ya ukweli, hata kama itaonekana ni kama si ya ukweli, ni ya ukweli. Hallelujah. Ile ingine ni kuwa na shauku kubwa kusikia sauti ya Bwana. Daniel alienda akatoka nyumbani akaenda na watu wengine, lakini naona watu wengine walifuatana tu sababu ni wa timu ya Daniel, ni prayer partners wa Daniel. Nataka kuwaambia is very pathetic. Mnaweza kuja hapa na watu wengine waone Mungu na wengine wasione Mungu. That's why tukiwa tunaomba tukiwa group tunaulizanaga Mungu amesema nini? Mungu amesema nini? Mungu amesema nini? Hallelujah. Kwa sababu tunataka kusikia Mungu amesema nini. Ninataka kurudia kidogo because I feel in my spirit that is very necessary. This gospel ya kwamba njia moja ya kujitayarisha ni wewe kuwa na imani. Hauwezi kuja kuomba bila imani. Ni wewe kuwa na imani na huyu Mungu. Uwe na imani na huyu Mungu. Umtegemee, umwamini ya kwamba ile answer atatoa ni ya ukweli. Uwe na shauku ya kutaka kujua kutoka kwake. Ndiposa wandugu na wadada, unapoomba hapana ongea from A to Z. 3 days uko hapa fasting na unaongea siku zote. Hapana, tulia mbele za Bwana. Hallelujah. Tulia, ambia moyo wako tulia mbele za Bwana. Ukija hapa saa za worship, fungua moyo wako. Hallelujah. Ukifika hapa usiku unakuja watch yako ya maombi, tulia mbele za Bwana. Ukishaomba tulia mbele za Bwana. Hallelujah. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kukufunulia siri zake. Every answer, every guidance of the Lord is a secret. Sababu kama vile nimesoma neno, Mungu udeal na watu wake katika level ya secrecy. One, ili ya kwamba shetani asimisuse grace, sababu yeye alifungiwa milango ya grace. Kuna level za kiungu za kiroho, ndugu na dada, hata shetani ajui vile Mungu anadeal na wewe. Na nafikiria ndio saa ingine Mungu anakataa kukuambia sababu utaenda kutoa ushuhuda. Ukiwa hapa kuna mambo Mungu anakupea si ya ushuhuda. Kuna some engagement even I don't share with my wife. Na yeye mimi najua the same. Kuna some engagement zitakaakaa mpaka zipoapoe, mpaka asikie roho yake kama Mungu anamkubalisha. Yes. My wife is very good in this. Wandugu na wadada, Biblia inasema hivi ya kwamba katika Zaburi 25, the secret of God is with them that seek him. Kwa hivyo wandugu na wadada, kwa njia hii ya kufunga kula na kunywa na kuja mbele za Bwana, tuna release some spiritual power za kufungua milango ya mbinguni, mahali ambapo Mungu ata release answer zetu. Ndiposa Daniel akatoka nyumbani akaenda, haleluya, akaenda kwa mto Farati, na hata kama alikuwa na watu wengine, lakini yeye ndio alikuwa charged. Mungu akusaidie ndugu na dada, usitoke hapa kama haujanenewa na Bwana. Usitoke hapa kama moyo wako haujatulizwa na Mungu katika yale mambo unapitia. Mungu anaweza kukunenea kwa njia ya kutuliza Moyo wako. Anaweza kukunenea kwa njia ya kukupea amani katika moyo wako. Anaweza kukunenea kwa kukupea assurance. Anaondoa uoga wa shetani, anaondoa matisho ya shetani. Unasikia ya kwamba you are comfortable. Hata kama kuna mambo mazito yamekuzunguka, unasikia kwamba una ujasiri wa kuendelea mbele. Hallelujah. Wengine watanenewa waziwazi, sababu nayo inategemea vile umekomaa na vile capacity yako ya kiroho imekomaa kusikia Mungu, na vile ambavyo umekomaa kuelewa sauti ya Mungu. Because it's a journey. Ni kama tu vile mtu grow akiwa mdogo. Akigrow katikati ya wazungu, hata awe Mwafrika ataongea Kizungu. Kama ni Mkikuyu, akigrow katikati ya Waluo wanaongea Kiluo, ataongeaga Kiluo, hataongea Kikuyu. The same thing kama ni Mluo, mtoto anagrow katikati ya Wakikuyu, ataongea Kikuyu. Hata kama azaliwa na baba na mama Mluo, hataongea Kiluo unless tena apelekwe hiyo atmosphere. Kwa hivyo ndugu na wadada, itategemea ile environment. Hii environment umetafuta sasa is very good to be able to teach you how to listen and to hear the voice of God. Hallelujah. Ilibidi mtoto kijana ambaye Mungu alikuwa amemkubali kama nabii aletwe kwa Eli. Mungu aliponena, kijana hakujua Mungu anaongea namna gani. Ingawaje Eli alikuwa amekataliwa na Bwana, lakini alikuwa anajua Mungu anaongea namna gani. Akamwambia Samueli, utakaposikia tena sema niko hapa. Lakini Eli alikuwa tu kwa hiyo compound, hakusikia kitu. Kwa hiyo compound kulikuwa na wana wa Eli ambao by right ndio walikuwa warithi unabii na ukuhani wa baba yao, lakini sababu mioyo yao ilikuwa mbali, hata kama wako katika sanctuary hawakusikia. Hiyo nataka kukuambia, si wote wanasikiaga. Usifikirie ati vile nimesikia ndio utasikia. Unasikia utamu ninahubiri, wengine wanasikia kama watasimama juu, wanasikia wengine hawasikii. Watasikia kesho na kesho kutwa, wataanza pole pole. It's okay. Hallelujah. Sababu relationship yetu na Roho Mtakatifu ni kudevelop, udevelop. Ukiokoka na ukae kwa watu ambao hawanawili katika utajiri wa kiroho, hautanawili. Itakuchukua muda mrefu. Itakuchukua muda mrefu. Ukiokoka ukose kupatana na watu ambao wanaamini ishara na miujiza, na katikati yao ishara na miujiza inatendeka, utakaa miaka 20 30 usemage miujiza ilikwisha na mitume. Na wengine wanaenjoy mitume, wanaenjoy nini? Ukikaa na watu ambao ni manabii, hata wewe utaanza kusikia unabii. Hallelujah. Kwa hivyo ninatoa caution, please walk with the people who are going where you are going. Yes, omba Bwana akulete katikati ya watu wale wanasikia kile unasikia. Omba Bwana akulete mahali ambapo masikio yako yatasikia, kwa sababu Mungu udeal na sisi on a level of secrecy. Mambo ya Bwana hayawachiliagwi kama unaweza pea nguruwe dhahabu. I repeat the second time. Bwana asifiwe sana. Paulo mtu wa Mungu, Paulo mtu wa Mungu alipokuwa katika pilika pilika zake za kwenda kuua Wakristo, kuwashika na kuwafunga na kuwaleta Jerusalem, katika Acts of the Apostle chapter 9, Roho Mtakatifu akawatokea, akaona nuru, akaangushwa chini, akasikia sauti, akasema, nani wewe Bwana? Mungu akamnenea. But the point is, wale watu waliokuwa na yeye hawakusikia, hawakuelewa. Walisikia tu migurumo, lakini hawakuelewa nini inafanyika hapa. Hivyo ndivyo iko tragic, wandugu na wadada, wakati ambapo katika hii safari uko katikati ya watu ambao hawasikii Mungu. Lazima ndugu na dada udevelop maisha yako in a way, in a pattern ya kwamba utakuwa ukiingia mahali pasiri. Katika maombi ni mahali pasiri. Daniel alijua hiyo. Angalia, Yesu akabeba wanafunzi ambao anawapenda sana, Akawapeleka mlimani. Walipokuwa milimani, mbingu ikafunguka, Roho Mtakatifu akanena. Haleluya. Kwa sababu alihitaji nao waweze kuhekimika na kuelewa vile Mungu huzungumza siri zake. Haleluya. Waweze kuelewa vile Mungu ana deal na Yesu at what level. Wakaona Musa, wakaona Elijah, wakasikia mambo mazito ambayo hawakutuambia ni nini, kwa sababu mambo ya kiroho si ya kutangazwa ovyo ovyo. Mungu udeal na watu wake na njia ambayo ni asiri. Musa alipokuwa anakomboa watu kutoka Misri, aliambia Firauni, Mungu anataka twende tukamtolee nini? Sadaka. Lakini Mungu alikuwa anataka kuwapeleka Canaan, si wakae jangwani. Wakati mwingine lazima uombe Mungu ili akusaidie kujua information yote, aweze kukuonyesha kwa ukubwa na uwazi. Hallelujah. Lakini Mungu yeye hutufunulia bit by bit. Kwa hivyo anapokufungulia bit by bit, ngojea kesho, ndiposa kesho rudi mbele za Bwana, ndiposa kesho kutwa rudi mbele za Bwana, atazidi kukufunulia hatua kwa hatua. Hallelujah. The secrets, because it's not one of the sacred place. Ni vile Mungu hujifunulia watu wake na njia ya maajabu. Hallelujah. Mungu hujifunua kwa watu wake na njia ya maajabu. Another secret ni vile Mungu huweza kukomboa watu wake kwa kuwapea security ambayo mwanadamu hawezi kuielewa. Hallelujah. Wakati alipokuwa anaokoa wana wa Israeli, aliwapitisha katika pila za maji. Malaika alikuja akasimamisha Firauni, akainua maji upande huu na upande huu. Mambo ya ajabu, wakapita. By this nataka kukuambia Mungu hakuambia mipango yake. Katika Exodus, angalia katika Exodus 14, Kutoka 14. Then the Lord said, mstari wa kwanza, the Lord said to Moses, tell the Israel to turn back and encamp near Pi-Hahiroth between Migdol and the sea. They are to encamp by the sea, directly opposite Baal-Zephon. Amen. Sasa hapa wana wa Israeli walitoka Misri wakaelekea upande wa mashariki. Canaan si mbali sana, lakini wakiwa katika safari ili waende upande wa kusini waingie Canaan, Mungu akawaambia wateremuke. Na hiyo Mungu alikuwa anawapeleka Canaan, lakini upande wa kusini si Canaan. Ni kwa sababu Mungu alijua moyo wa Firauni utawafuata. Kama wangeenda kusini, kaskazini rather, kama wangeenda north, maybe God would have looked for another miracle. But in the heart of God, he had planned how to destroy the children of Egypt in a very supernatural way. Even by the time they leave Egypt, God knew. So the Bible says, Exodus chapter 14 verse 1, walipofika mahali wakaambiwa kwamba turn south, waende upande hii na Canaan ni upande hii. Look at that. Hakuwaambia ni kwa nini. Nataka kukuambia ndugu na dada, wale wanaongozwa na Roho, Mungu waongoza na njia za siri mpaka hao wenyewe hawezi elewa. Some steps that God has turned you around, some direction that God has turned you around, some things that has happened into your life may be godly, lakini we bado unaomba Mungu akuondoe, na kumbe already Mungu ako na plan ya vile atakuokoa. Hallelujah. Asante kwa haleluya moja. Hiyo inaonyeshana I have a work to do. I pray for you in Jesus' name that the spirit of revelation comes upon your life.
I pray for you inua mkono wako in the name of Jesus that the spirit of revelation comes upon your life. Wewe umekuja hapa maombi, Mungu akufunulie, akufunulie, akufunulie njia zake za ukombozi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ya kwamba another secret ni vile Mungu huongoza watu wake na kuwakomboa. Wandugu na wadada, hatuko mikononi mwa shetani. Saa ingine kuna mambo inapokuja in your life, wachana nayo kuomba. Now take it from me. I don't know how to put it to you. I don't know how to put it to you, but there are things that, especially when they come, we are in our seasons of fasting because of something else. I don't turn around. But I learned over many years. What used to happen, every time tunachukua maombi ya siku, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, ama mwezi, something happens. Either mtoto anaanza kuwa mgonjwa, mama anaanza kuwa mgonjwa, ama ninakuwa problem ya finance, ama katika kazi pale nilikuwa nimeajiriwa, problems zinakuja. So hata kama tunaomba mwezi, nakuta kila siku siombee ile mambo, ile mission tunaomba. Hata kama nitaomba, lakini na mambo mengine hapo ya nani yananisukuma. At a point Mungu akanipea ufunuo, nikajua hizo ni mbinu za shetani za kunikatisha mbio zangu za mbele za Bwana. Ilifika wakati fulani nikakata kauli. Hata wakileta, although it came, ilikuja na maono. Mungu alionyesha maono fulani vile ambavyo sistahili kubother na mambo mengine, sababu yeye yuko mbele. Hallelujah. Niliona mambo kadhaa, lakini one of the thing ambayo niliona na wale tulikuwa tunaomba nao, tunaenda njia ilikuwa incline inaenda mbinguni, na mbele yetu alikuwa Yesu anatuongoza. Na tulipokuwa tunaenda hiyo safari, kama vile mnajua maombi ni safari. Okay, ndio tunaitaga hivi, si ndivyo? Nikaangalia kando, nikaona nyayo za miguu, si tunaelekea hivi, lakini nikaona nyayo za miguu zinaelekea hivi, lakini zinapanda. Alafu nikasikia sauti inaniambia, keep on the highway, keep in the middle of the highway, usiangalie. Kuangalia kidogo, nikaona shetani anapelekana na sisi, lakini anaenda na kehutate athii na kehutate muroshonoka. Hamjui hiyo? Wale watu ambao wanaendaga reverse. Kumbe kuna mwingine mnaenda mbele na yeye amepinduka, anataka mrudi. Ukimwangalia atakurudisha nyuma. Sasa anakupea uko kwa maombi, anakuondoa katika divine engagement. Pale Mungu atakufunulia siri, anaanza kukupea business zingine. Nikajua kuignore the devil. I really ignore him today. Hata anakosiki mambo fulani, I don't turn around. I don't even think about. Of course, this is a divine experience. Hallelujah. Hata wewe jua ya kwamba kuna mambo ambayo, ama nimesema hivi, mambo yako hayako na shetani, yako na Mungu. Ile direction Mungu anakuendesha inaweza onekana kama iko opposite. Ako na siri fulani vile atakavyopigana na maadui wale wamepigana na wewe miaka hiyo yote. Wana wa Israeli 430 years walikuwa katika utumwa, na wanapofunguliwa ndio shetani anawafuata, anaitwa Firauni. Walipoenda pale, Mungu akawaambia turn, sababu alikuwa amepanga ile kona ndio nitampigia Firauni ya mwisho. Hivyo ndio alifanya. Hiyo ilikuwa ni siri ya Mungu ambayo ilihitaji Musa to obey. And that's why Musa walipokuwa pale kwa ziwa la Shamu liko mbele na maaskari wamekuja, yeye hakuona kifo. Wana wa Israeli walisema, Musa, ulitutoa Misri tukuja tukufe hapa. Ulitutoa Misri tukuja tuwawe, kwani hakukuwa makaburi? Tutakushika tukupeleke kwa Firauni. Musa akawaambia, simameni. I believe it's Exodus 14:13 ama 14 15 15? Simameni na nyinyi mtaona ukombozi wa Bwana. Hao wanaona kifo, lakini Musa Anaona ukombozi wa Bwana mahali ambapo anaona kifo. Oh, hallelujah. May God give you this insight. May God give you this insight. Ujuage Mungu anafanya nini katikati ya vituko vya shetani. Uachage kuona shetani, uonage answer ya Mungu. Hata leo kwa jambo lolote leo umekuja maombi, Mungu ana suluhisho. Kuna siri ya Mungu, pengine hata nifunulia, pengine hata kufunulia, but as long as you obey, you turn to the path of God. Sababu hiyo barabara waliambiwa waturn, hiyo ndio ilikuwa path ya Mungu. Hata wewe unaweza kujikuta umewekwa na Mungu katika path ambayo ni opposite, ambayo haionekani kama hakuna answer, lakini kuna siri ya Mungu. Siri ya nani? Hiyo siri ya Mungu nitamalizia hapa. Huwa ina release makusudi ya Mungu. Huwa imeficha nini Mungu amepanga. Sababu mambo hayo ya ukombozi wako hata shetani haelewi. Walifikiria wamemuua walipomwagika msalabani, lakini hakujua ilikuwa ni njia ya kuteremka kuzimu na kutuokoa sisi. Kuna siri za Mungu. Haleluya. Kwa wale ambao ukaa katika kivuli cha mwenye enzi. Hapo ni mahali pa maombi. Hapo ni pahali pa kujisubmit mbele za Bwana. Na wewe katika jina la Yesu leo ninakuombea kwa vile umekaa hapa maombi, in the mighty name of Jesus. Hata kama umekuja leo katika jina la Yesu, ninakuombea ya kwamba siri za Bwana zikuongoze katika njia zako, katika hatua zako uongozwe na Bwana katika jina la Yesu. Ninakuombea, ninakuombea mambo makubwa hayajaonekana na watu, hata shetani hajayaona, hayajaingia mawazo ya Bwana ya mtu. Ni siri ya Mungu, ni siri ya Mungu, ni siri ya Mungu. Ukombozi wako ni siri ya Mungu. Ushindi wako ni siri ya Bwana. Leo Bwana katika jina la Yesu akuelekeze njia ya ushindi, akukanyangishe njia ya ushindi. In the mighty name of Jesus. Rapaka raba shalaba repelebe. Whatever you have been going through, there is God's answer. There is God's answer. There is God's answer. Whatever you have been going through, whatever you have been going through, whatever you have been going through, it is God has an answer. Whatever you have been going through, in the mighty name of Jesus. Kama uko hapa, inua mikono yako, tangaza pamoja na mimi, njia ya Bwana i wazi, ni siri kwa wale wanapotea, lakini kwetu sisi ni nguvu za Bwana zile zao ukombozi. In the name of Jesus. Kwetu sisi ni siri za Bwana. Leo ninaomba Bwana akutangulie mbele, afungue bahari la Shamu, upitie katika bahari hiyo hiyo ambayo inakuokoa. Hapo ndipo Firauni alimalizwa, katika bahari hiyo hiyo. Hiyo ilifungua bahari, nguvu zilizofungua bahari, kumbe ilikuwa ni njia ya kumaliza Firauni. Hata wewe mahali Bwana amekupitisha, mahali Bwana amekupitisha ni barabara ya kumaliza adui zako wote. Adui katika familia, adui katika biashara, adui katika nyumba. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna watu wamedwell katika shida kubwa, wameishi katika shida kubwa. Leo katika jina la Yesu, oh, siri ya Bwana inafunuliwa katika maisha yako, inafunuliwa katika maisha yako, inafunuliwa katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Kuna ukombozi wako, kuna ukombozi wako, kuna ukombozi wako, kuna ukombozi wako. Siri za Bwana zimepanga, zimekupangia mambo mazuri. Nataka kutangaza, kuna mambo umestruggle miaka mingi. Natangaza this is the beginning of the end. Haitakufuata tena. Kama Firauni hakuwafuata Waisraeli tena, leo ninasema mambo yaliyofuata nyumba yenu, mambo yaliyofuata wazazi wako, sasa yanasumbua maisha yako. Leo ninayafikisha mwisho. Oh Bwana, chomoa kadi ya siri zako, chomoa kadi ya siri zako, chomoa kadi ya siri zako. Malizana na mapepo na shetani wa utumwa miaka 430.
Fikisha mwisho. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Watu wa Mungu wanafunguliwa. Hapa Mizpah watu wa Mungu wanafunguliwa. Maombi inajibiwa. Uzito uliobeba haumo tena. Haumo tena. Mungu ana njia yake ya kupumzisha. Yeye ndio alisema njooni kwangu enyi mbebao mizigo mizito, nitawapumzisha. Nitawapumzisha. Leo natangaza uhuru wako katika maombi haya. Natangaza uhuru wako na njia ambayo haitaeleweka. Wale waliokusonga na majaribu hawatajua, hawatajua wakimalizwa na Bwana, hawatajua ukiinuliwa na Bwana, hawatajua njia zao zikiwa giza, hawatajua, hawatajua njia zao zikiwa giza, hawatajua wakigharikishwa. Leo natangaza ukombozi, ukombozi, ukombozi kutoka mlima huu katika siri za Bwana, katika siri za Bwana tuchomolee. Oh Bwana wa mbinguni, chomolea dada, chomolea ndugu kadi yake ya ushindi, siri za kufaulu kwake, in the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.